Tuko hapa tunapokea zawadi ya mizinga 10 kwa ajili ya nyuki wadogo kutoka kwa mstahiki meya wa jiji la Arusha. Kipekee na kwa niaba ya vijana wa Sabasaba Living Garden, ningependa sana kumshukuru mstahiki meya wa jiji la Arusha kwa sapoti hii kubwa ya mizinga ambayo ametuzawadia sisi, ambayo inaenda kuboost mradi wetu wa nyuki, lakini pia inakwenda kubadilisha sasa maisha ya vijana wetu na kuongeza thamani ya mradi ambao tumekuwa tukifanya kwa kipindi cha miaka 3 sasa. Huu ni mwendelezo wa support kubwa ambayo Mheshimiwa Meya amekuwa akitupatia kuanzia alipopata taarifa za mradi wetu. Kwa kweli tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Meya, anafanya kazi nzuri. Tunashukuru serikali ya wilaya, tunashukuru serikali ya mkoa, tunashukuru sana kwa support ambayo ameendelea kutupa.
Kwa uchache tu mimi nimshukuru mstahiki meya. Leo ndugu mwenyekiti wa moja ya vijana Hassan Nasoro Mndeme amepokea mizinga kwa niaba ya vijana wa jiji la Arusha, na nimemsikia mstahiki meya akisema mizinga hii Hassan Nasoro Mndeme sawa, ajaribu pia kupatna makundi mbalimbali. Hii leo tumekabidhiwa mizinga na mstahiki wetu meya wa jiji la Arusha, Mungu ambless. Lakini kama hamasa wa wilaya ya Arusha mjini, napenda vijana wote kipekee, sawa, tumshukuru mstahiki meya wa jiji la Arusha. Appreciate.
Na kwa kipekee nimshukuru Mstahiki Meya kwa effort zake kwa kuweza kutusaidia kuweza kupata mizinga hii. Katika maandiko yetu ya miradi tulikuta kwamba mawazo yetu yanaoana na mawazo ya Mstahiki Meya, na ndipo hapo naye akaamua kulibeba ile jukumu 100% na akasema kwenye masuala ya nyuki hili wazo nilikuwa nalo, kwa hiyo vijana msipate wasiwasi, nitawasaidia. Na kwa kweli mpaka sasa hivi zaidi ya mizinga 50 Mstahiki Meya ameshatupatia. Tunawashukuru kwamba this thing Apimondia inaokuja na harakati zote kuelekea 2027, sisi vijana tunategemea kwamba we are going to be one of the participants katika shughuli hii.
Mizinga hii mbao yake imetolewa na kamishna wa TFS Profesa Dos Santos Silayo, ambayo lengo la jiji la Arusha ni kutengeneza mizinga milioni 2, na nilimwomba profesa tulipokuwa Santiago Chile kwamba tuna maono hayo kwa ajili ya kuelekea Apimondia 2027. Sasa lengo letu ni kuhakikisha kwamba jiji la Arusha linakuwa kinara wa ufugaji wa nyuki. Hii mizinga ni ya nyuki wadogo, nyuki wale ambao hawang'ati. Tunataka kuweka kwenye mito yote iliyo katikati ya mji wa Arusha. Arusha tuna mito mitano. Kwa hiyo tunataka vijana wote mjishirikishe. Hata waandishi wa habari siku moja nyinyi nitawakabidhi mizinga yenu pia, na nyinyi mkafuge nyuki ili tuweze kuwa wazalishaji wakubwa wa nyuki wa asali wadogo, nyuki wale wanaozalisha asali wadogo ambao pia asali ile ni dawa. Kwa hiyo hili ni zoezi tunafanya hapa kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba jiji la Arusha tuko zaidi ya tayari kwa ajili ya Apimondia 2027 wakati dunia itakuja katika jiji letu la Arusha. Asanteni sana.
We might have started another milestone, having Arusha City being the first city to have as many Mzingas for stingless bees as possible. And maybe from a regional commission point of view, we can also have Arusha region as the first region with most stingless bees. Yes, asante sana.
Mheshimiwa Meya, nashukuru, mgeni rasmi nakushukuru. Ni kwanza niwashukuru sana mkoa wa Arusha chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa ndugu yetu Paul Christian Makonda kwa kuchukua jukumu hili la kuandaa mkutano wa 50 wa Apimondia mwaka 27 kwa kufanya mambo ambayo yataifanya jamii ishiriki moja kwa moja na kuikuza sekta ya ufugaji nyuki nchini. Jukumu hili ambalo wamelibeba la kutengeneza mizinga milioni 2 ya vijana na makundi mbalimbali ya uzalishaji, jukumu kubwa na ambayo itatumika na vijana na makundi mbalimbali ya uzalishaji na uhifadhi wa nyuki katika mkoa huu. Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wenye dhamana ya kulinda misitu na rasilimali nyuki, tutashirikiana na mkoa huu kuhakikisha kwamba lengo hilo linatimia.